Jina la Bwana lihimidiwe, jina la Bwana litukuzwe. Ewe mzawa wa taifa hili la Tanzania, askofu, mtume, nabii. Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Angel Shubi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Monduli. Nina neno nawe siku ya leo, majira kama haya, tarehe kama hii. Somo langu la siku ya leo limebeba kichwa kinachosema hukumu ya Ohola na Oholiba na machukizo yao. Somo langu la siku ya leo linazungumzia hukumu ya Ohola na Oholiba na machukizo yao. Neno la Bwana likamjia Ezekieli kusema, na ndivyo na mimi neno la Bwana lilivyonijia kusema na wewe ambaye umeweza kutega sikio lako kusikia juu ya somo hili la hukumu ya Ohola na Oholiba na machukizo yao. Hebu tuone katika kile kitabu cha Ezekieli 23 na ule mstari wa pili unavyotuambia. Anasema, mwanadamu palikuwa na wanawake wawili. Hapa tunaona Bwana anazungumza ya kwamba palikuwa na wanadamu wawili. Na mimi nazungumza na wewe ambaye kama mwanadamu, Mungu akisema katika kile kitabu cha Ezekieli 23 na ule mlango wa pili unasema, mwanadamu palikuwa na wanawake wawili, binti za mama mmoja. Hawa ni wanawake wawili ambao ni binti wa mama mmoja. Kwa namna nyingine, hawa mabinti na hawa wanawake wawili wanaozungumziwa ni wawakilishi ndani ya kanisa. Maana kanisa linasema ni wakilishi ni mwanamke. Kwa hiyo kanisa ni mwanamke. Hivyo leo tunapata kujua kwamba kumbe kuna wanawake au kuna wachungaji wawili ambao wazazi wao walitoka katika tumbo la mama mmoja. Tunaona kwamba hawa walikuwa ni mabinti wawili waliotoka katika tumbo la mama mmoja, lakini nimekuambia vile vile uthibitisho wa neno linalotuambia katika Ezekieli 23 ule mstari wa pili kwamba palikuwa na wanawake wawili binti za mama mmoja, lakini hawa ni watu wa Mungu ambao wanawakilisha kanisa kama wanawake. Hivyo tunathibitishiwa kwamba yamkini ni watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, manabii na mitume. Kabla ya kutoa hukumu, tuone kwamba kabla ya kutoa hukumu zao, tuone machukizo yao walioyatenda hawa mabinti wawili kama wawakilishi wa kanisa, hawa wachungaji wawili kama wawakilishi wa kanisa. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 23 na ule mstari wa 3 anasema, nao walizini huko Misri. Hawa walizini huko Misri, walizini wakati wa ujana wao, huko vifua vyao vimelemewa, na huko waliabana matiti ya ubikra wao. Kwa hapa tunaona hawa mabinti wawili wa mama mmoja ambao ni wanawake, ambao mwanamke kwenye Biblia anawakilisha kanisa. Tunapata uthibitisho kwamba ni wachungaji wawili waliotoka katika tumbo la mama mmoja. Bwana anatuthibitishia walizini huko Misri. Tuangalie, tuone majina ya wanawake hawa. Hebu tuone sasa majina ya wanawake hawa ambao ni kama wawakilishi ndani ya kanisa. Mkubwa aliitwa nani na mdogo aliitwa nani? Katika kile kitabu cha Ezekieli 23 na ule mstari wa 4. Na majina yao, mkubwa aliitwa Ohola. Kwa hiyo tunaona mkubwa alikuwa anaitwa Ohola, na umbu lake mdogo wake alikuwa anaitwa Oholiba. Wakawa wangu wakazaa wana na binti. Mungu anasema wakawa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, wachungaji wa Mungu, na wakawazalia mabinti. Maanake wakawazalia watu ambao Mungu alikuwa amewaweka kwa ajili ya kuwalisha neno lake. Hivyo ndivyo tunavyoona mwelekeo wa somo letu la siku ya leo la hukumu ya Ohola na Oholiba na machukizo yao. Tuangalie machukizo walioyafanya Ohola katika kitabu cha Ezekieli. Hebu tuone machukizo aliyoyafanya Ohola. Tuyaone ni machukizo gani Ohola aliyoyafanya katika kile kitabu cha Ezekieli.
23 na ule mlango wa 5 hadi ile aya ya 8 nitasoma. Anasema, na Ohola alifanya mambo ya kikahaba. Tunaona kwamba Ohola alifanya mambo ya kikahaba alipokuwa wangu. Bwana anasema Ohola huyu ambaye ni mtumishi wa Mungu, ni mwakilishi wa kanisa kama askofu, kama mtume, kama nabii, alikuwa ni mtu wa Mungu, naye alipenda mno wapenzi wake wa Ashuru jirani zake. Kwa Mungu anasema alifanya mambo ya kikahaba alipokuwa wangu. Kwa hiyo wakati alipokuwa ni mtu wa Mungu alifanya mambo ya kikahaba na alipenda sana wapenzi wengi na Waashuru jirani zake. Ule mstari wa 6, waliovikwa samawi, maliwali na mawaziri wote, vijana wa kutamanika, wapanda farasi wakipanda farasi zao. Hapa tunaona aliwapenda watu waliokuwa wamevikwa samawi, maliwali na mawaziri wote, vijana wa kutamanika. Hapa tunaona vijana wa kutamanika wapandao wa kutamanika, wapanda farasi wakipanda magari yao. Mstari wa 7, akawagawia mambo yake ya kikahaba. Huyu Ohola ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu akagawa mambo yake ya kikahaba watu wateule. Kwa hiyo tunaona akawa akiwagawia katika kile kitabu cha Ezekieli 23 na ule mstari wa 7, akawagawia mambo yake ya kikahaba watu wateule wa Ashuru. Hawa pia walikuwa ni wateule wa Ashuru wote. Pia akajitia unajisi kwa vinyago vyote vya kila mmoja wa hao aliowapenda. Kwa hiyo tunaona Mungu wale aliowapenda akawatia vinyago vyao, akajitia vinyago vyao. Ule mstari wa 8, Ezekieli 23 ule mstari wa 8. Wala hakuyaacha mambo yake ya kikahaba. Huyu Ohola ambaye ni mtumishi wa Mungu, mwakilishi wa kanisa, hakuacha mambo yake ya kikahaba tangu siku za Misri. Hivyo tangu siku za Misri hakuacha mambo yake ya ukahaba, kwa maana wakati wa ujana wake walilala naye, wakabana matiti ya ubikira wake, wakamwaga uzinzi wao juu yake. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyokuwa yamempata Ohola ambaye ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani, aliyekuwa anayafanya mambo ya Mungu lakini akaacha na kujikuta akifanya mambo ya kikahaba. Tuangalie baada ya machukizo ya uasherati wake Ohola, Mungu alichomfanya. Hebu tuangalie ni nini Mungu alichomfanya baada ya kufanya machukizo haya yote katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Ezekieli 23 na ule mstari wa 9. Kwa sababu hiyo Bwana anasema, nalimtia katika mikono ya wapenzi wake. Kwa hiyo kwa sababu ya matendo aliyoyafanya Ohola, mtumishi wa Mungu, mwakilishi wa kanisa, Mungu akasema kwa sababu hiyo alimtia mikononi. Ule mstari wa 9, kwa sababu hiyo nalimtia katika mikono ya wapenzi wake, katika mikono ya Waashuru aliowapendelea. Wale aliowapendelea kwa kufanya nayo mambo ya anasa na uasherati na ukahaba, Mungu akamtia katika mikono ya wale Waashuru aliowapendelea. Kile mstari ule wa 10 anasema, na hao wakafunua uchi wake. Kwa hiyo hawa wapenzi aliowapendelea na akafanya nao mambo ya kikahaba, Mungu akawatia katika mkono wake. Na tunaona uthibitisho wa kibiblia katika ile kitabu cha Sheria Ufalme cha Ezekieli 23 na ule mstari wa 10, na hao wakafunua uchi wake. Kwa hiyo wakafunua uchi wa yule mchungaji, wakafungua uchi wa yule askofu, wakafungua uchi wa yule mtume au nabii, ambapo tunaona kwamba wakawatoa wanawe na binti zake. Kwa hiyo na hao wakafunua uchi wake, wakatwaa wanawe na binti zake, wakamuua yeye kwa upanga, akawa jina la aibu kati ya wana wake, kwa maana walitoa hukumu juu yake. Kwa hiyo alipatwa na yale na aibu kubwa kwa sababu ya mambo yake ya kikahaba. Baada ya kuona machukizo ya Ohola na Mungu alichomfanya, tuone umbu lake Ohola. Tuone umbu lake ndugu yake au mdogo wake Oholiba. Oholiba baada ya kuona hayo alitenda, Alitenda zaidi ya nduguye ambaye alikuwa ni Ohola, ambaye ni mchungaji katika kile kitabu cha Sheria Ufalme cha Ezekieli 23 ule mlango wa 11 hadi ile aya ya 21. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na umbu lake Oholiba aliyaona hayo aliyoyafanya kaka yake Ohola. Na umbu lake Oholiba akayaona hayo, walakini alizidi kuharibika kuliko yeye. Kwa Mungu anatuthibitishia kwamba hawa ambao waliwachagua waliozaliwa katika tumbo la mama mmoja, mdogo wake aliharibika zaidi ya ndugu yake Ohola. Hapa anasema alizidi kuharibika kuliko yeye, ule mstari wa 11. Alizidi kuharibika kuliko yeye kwa kupendelea kwake. Kwa hiyo hapa tunaona naye alikuwa akipendelea, na kwa uzinzi wake alipokuwa mwingi kuliko uzinzi wa umbu lake. Kwa hiyo tunaona hapa tunathibitishiwa na umbu lake Oholiba aliyaona hayo walakini alizidi kuharibika kuliko yeye ndugu yake kwa kupendelea kwake na kwa uzinzi wake uliokuwa mwingi kuliko uzinzi wa umbu lake, kuliko uzinzi wa yule ndugu yake. Mstari wa 12, aliwapendelea Waashuru, maliwali na mawaziri na jirani zake waliovikwa nguo za shani, wapanda farasi, maanake wapanda magari, wakipanda farasi zao wote pia na vijana wa kutamanika vile vile. Oholiba mdogo wake Ohola alizidi kuwa yake. Tuone tena andiko hili la Sheria Ufalme, kile kitabu cha Ezekieli 23 mstari wa 13. Nikaona ya kuwa ametiwa unajisi, wote wawili walifuata njia moja. Kwa hiyo Mungu anatuthibitishia katika kile kitabu cha Ezekieli 23 mstari wa 13 kwamba akaona ya kuwa ametiwa unajisi, wote wawili walifuata njia moja. Kwa hiyo kaka mtu na mdogo mtu ambaye ni watumishi wa Mungu wote walifata njia moja. Ule mstari wa 14. Naye akaongeza uzinzi wake, kwa maana aliona watu waume ambao sura zao zimeandikwa ukutani, sura za Wakaldayo zilizoandikwa kwa rangi nyekundu. Ule mstari wa 15. Waliofungiwa mikumbuu viunoni mwao na vilemba vilivyotiwa rangi vichwani mwao, wote wakuu wa kuangaliwa, kwa mfano wa wana wa Babeli katika Ukaldayo, katika nchi ya kuzaliwa kwao. Ule mstari wa 16. Na mara alipowaona aliwapendelea, akatuma wajumbe kwao hata Ukaldayo. Mstari wa 17. Na watu wa Babeli wakamwendea katika kitanda cha mapenzi, wakamtia unajisi kwa uzinzi wao, wakatiwa unajisi nao, kisha roho yake ikafarakana nao. Baada ya hawa Ohola na Oholiba kufanya mambo ya uzinzi na uasherati, na alikuwa akituma wajumbe kwenda kuwaleta mabinti yao ili afanye nao uzinzi. Baada ya kutiwa unajisi akafarakana nao. Ule mstari wa 18, Ezekieli 23 na ile aya 18. Basi aliwafunua uzinzi wake, basi aliwafunua uzinzi wake na kufunua uchi wake, ndipo roho yangu ikafarakana naye kama ilivyofarakana na umbu lake. Kwa hiyo huyu ndivyo alivyotenda mambo ya kikahaba mtumishi wa Mungu huyu. Watu wale aliofanya nao uzinzi wakamfunua uchi wake. Ndivyo Mungu anapothibitisha ya kwamba akafarakana pamoja na yule ndugu yake kwa sababu ya mambo ya ukahaba. Ule mstari wa 19. Lakini aliongeza uzinzi wake akikumbuka siku za ujana wake alipokuwa akifanya mambo ya kikahaba katika nchi ya Misri. Kumbuka Wapo ambapo watu wa Mungu, Mungu anawachagua kwa ajili ya kufanya kazi yake. Mara nyingi wengi wanatoka katika hali ya dhambi, wengine walikuwa walevi, wengine walikuwa makahaba, lakini Mungu huwatoa kule na kuwasafisha na kuwachagua na kuwa wake. Lakini baada ya kuwachagua, baadaye hurudi nyuma na kujikuta wanarudia ule uchafu waliokuwa wanaufanya mwanzo kabla hawajampa Yesu maisha yao. Kwa hiyo haya ndiyo Mungu anatuthibitishia kwamba waliyarudia mambo ya ujana waliokuwa wakiufanya hapo zamani wakati wakiwa Misri. Ule mstari wa 20, akawapendelea wapenzi wao ambao nyama ya mwili wao ni kama nyama ya mwili wa punda, nacho kitokacho, anasema nacho kiwatokacho ni kama kiwatokacho farasi. Ndivyo alivyokumbuka uasherati wa ujana wake. Hivyo ndivyo Ohola na Oholiba walivyokumbuka ujana, walivyokumbuka uasherati wa ujana wao, wa ujana wako, yaliyopandwa matiti yako na Wamisri kwa maziwa ya ujana wako. Haya ndiyo Mungu aliyekuwa amekusudia ayaseme na kuyazungumza siku ya leo. Tumeelezea machukizo yao walioyafanya. Tuangalie sasa hukumu. Huku tunaona tunaingia katika kipengele cha hukumu. Tuangalie sasa hukumu ya Oholiba baada haya yote aliyoyafanya, tuliyoyazungumza, tuyaelekeza, tuone sasa hukumu ambayo Mungu ameikusudia juu ya Oholiba katika kitabu kile cha Sheria Ufalme cha Ezekieli 23 na ule mstari wa 22. Kwa sababu hiyo, ewe Oholiba, sikia sauti ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Anasema Bwana Mungu asema hivi: tazama, nitawainua wapenzi wako juu yako, ambao roho yako ilifarakana nao, nami nitawaleta juu yako pande zote, watu wa Babeli na Wakaldayo wote, Pekodi, Shoa, Koa, Waashuru wote pamoja nao, vijana wa kutamanika wote pia, maliwali na mawaziri na wakuu na watu wenye sifa wote, wenye kupanda farasi, akimaanisha wenye kupanda magari. Tunaona kwenye hukumu katika kile kitabu cha Ezekieli 23 ule mstari wa 22 hadi ile aya ya 35. Sasa tunaingia katika aya ile ya 24. Nao watakuja kwako na silaha zao. Kwa Mungu anakutolea hukumu leo kwa yale ambayo umeyatenda, ewe mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alikuchagua na ukiwa wewe pamoja na mdogo wako. Bwana asema nao watakuja kwako na silaha zao na magari ya vita na magurudumu, na wingi wa mataifa watajipanga juu yako kwa ngao na vigao na chapeo za shaba pande zote, nami nitawapa uwezo wa kukuhukumu, nao watakuhukumu sawasawa na hukumu zao. Mstari wa 24, nami nitaweka wivu wangu. Bwana anasema nami nitaweka wivu wangu juu yako ewe Oholiba. Anasema ataweka wivu wake juu yako, nao watakutenda mambo kwa ghadhabu, watakuondolea pua yako na masikio yako, na mabaki yao wataanguka kwa upanga, na wale mabaki yako wataanguka kwa upanga. Watawatwaa wanao na binti zako, na mabaki yako watawateketeza motoni. Ule mstari wa 26. Hii ndiyo hukumu kwamba Mungu atatoa pua yako. Oholiba ambaye ni mtumishi wa Mungu ataitoa pua yako na masikio yako, na mabaki yako wataanguka kwa upanga, na watawatwaa, watawachukua binti zako na mabaki yako watawateketeza motoni. Haya ndio Mungu anayoyasema na yanayotoa hukumu juu yako Oholiba ambaye ni mtumishi wa Mungu. Ule mstari wa 26. Pia watakuvua nguo zako. Hapa tunaona Mungu anasema watakuvua nguo zako na kukuondolea vyombo vyako vya uzuri, vile ambavyo Mungu aliviweka ndani yako. Mungu anasema watakuondolea, kwa maana vipo vitu ambavyo Mungu aliviweka ndani yako kabla ya kuumbwa kwako, kabla ya misingi ya nchi kuumbwa, Mungu alikuwa ameviweka ndani yako. Hivyo Mungu anasema watakuondolea vyombo vyako vya uzuri. Ule mstari wa 27, hivi ndivyo nitakavyoukomesha uasherati wako ewe Oholiba na Ohola ambaye ni watumishi wa Mungu, na uzinzi wako ulioletwa toka nchi ya Misri, usije ukawainulia macho yako na kukumbuka Misri tena. Kwa Mungu ndivyo atakavyo kukukomesha kwa sababu ya uasherati wako, ili macho yako yasije akarudia tena Misri. Ule mstari wa 28, maana Bwana Mungu asema hivi, tazama nitakutia katika mikono yao uliowachukia, wale ambao uliowachukia. Mungu anasema atakutia katika mikono yao, katika mikono yao ambao roho ilifarakana nao baada ya kufunua uchi wako. Mstari wa 29, nao watakutenda mambo kwa chuki, watakuondolea kazi zako zote. Kwa hiyo Mungu anakupa hukumu. Hii ndio hukumu ya Oholiba, kwamba watamuondolea kazi zake zote, watakuacha uchi, huna nguo, na aibu ya mambo yako ya kikahaba itafunuliwa, uasherati wako na uzinzi wako. Mstari wa 30, utatendwa mambo hayo kwa sababu umezini na hao wasioamini. Mungu anasema ulizini na hao wasioamini, na kwa sababu umetiwa unajisi kwa vinyago vyao. Kwa hiyo Mungu anazungumza kwamba hakika ulizini, kwa sababu hiyo ulizini na wao wasioamini. Ule mstari wa 31, umekwenda katika njia za umbu lako, ulikwenda na wewe katika njia za ndugu yako, basi nitatia kikombe chake katika mkono wako. Kwa hiyo na ndugu yako pia kile kikombe ulichokinywea naye atakinyoa vile vile. Mstari wa 32, Bwana Mungu asema hivi, utakinywea kikombe cha umbu lako, ewe Ohola, utakinywea kikombe cha umbu lako ndugu yako, kaka yako ambaye ni watumishi wa Mungu. Mstari ule wa 32, Bwana Mungu asema hivi, utakinywa kikombe cha umbu lako chenye nafasi nyingi kikubwa, utadhiakiwa na kudharauliwa, kimejaa sana. Ndio maana hata sasa unadhiakiwa na kudharauliwa kwa sababu ya kile kikombe cha uasherati wako kimejaa sana. Ule mstari wa 33, utajazwa ulevi na sikitiko kwa kikombe cha ushangao na ukiwa, kikombe cha umbu lako Samaria. Ule mstari wa 34, naam utakinywea hata hakitabaki kitu ndani yake, utavitafuna vigae vyake, utayararua maziwa yako, maana mimi Bwana Mungu nimenena neno hili. Mstari wa 31, basi Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umenisahau na kunitupa nyuma yako, ewe mtumishi wa Mungu kuhani, mtumishi wa Mungu askofu, nabii, mtume, kwa sababu umemsahau Mungu na kumtupa nyuma yako, basi kwa hiyo uchukue uasherati wako na uzinzi wako. Hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema hivyo. Tunahitimisha somo hili kwa kuona ujumuisho. Tunahitimisha somo hili kwa kuona ujumuisho wa hukumu ya Ohola na Oholiba katika kile kitabu cha Ezekieli 23:37 hadi ile aya ya 49. Tuone kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Ezekieli 23, samani Ezekieli 23 na ule mstari wa 37 hadi ile aya ya 49. Maana wamezini na damu imo mikononi mwao. Hivyo watumishi wa Mungu hawa Ohola na Oholiba ambao walizaliwa katika tumbo la mama mmoja, Bwana anasema maana wamezini na damu imo mikononi mwao, nao wamezini na vinyago vyote, tena wana wao walionizalia, hata wale ambao umewazalia kwa kuwapa neno la Mungu la kweli. Mungu anasema hata wale uliomzalia umewapitisha katika moto ili waliwe nao. Kwa hiyo ukawala ukafanya nao uzinzi, kama vile Mungu anavyosema hata wale uliowazalia umejikuta ukiwapitisha motoni na ili waliwe nao. Mstari wa 38, tena wamenitenda haya. Mungu anasema mmemtenda haya, wamepatia unajisi mahali pangu patakatifu siku ile ile, nao wamezitangua Sabato. Anasema wametangua zile siku zake alizoziweka. Kwa hiyo mstari wa 39 unatuzungumzia, mstari wa 38 unasema tena Wamenitenda haya na wametia unajisi hata mahali pake patakatifu. Ina maana walipokuwa wakitenda unajisi, wakati huo huo, muda huo huo, walizidi kupanda katika patakatifu pake, madhabahuni pake, na kupatia unajisi. Ule mstari wa 39. Kwa maana walipokuwa wamekwisha kuvichinjia vinyago vyao watoto wao, ndipo walipoingia patakatifu pangu siku ile ile wapatie unajisi. Tazama, wamefanya hivyo kati ya nyumba yangu. Hivyo haya wameyafanya kati ya nyumba yake aliyeliweka jina lake, na wala hamkuogopa. Ule mstari wa 40. Tena mmewatuma watu kuwaita watokao mbali, ambao mjumbe alitumwa. Kwa baada ya kufanya haya, mkawatuma watu, mkawatuma wajumbe kutoka mbali, ambao mjumbe alitumwa kwao, na tazama wakaja, nao ulijiosha, ewe mtumishi wa Mungu Ohola na Oholiba, ukajiosha, manake kuonekana kwamba haujafanya mambo yale, ukajiosha kwa ajili yao. Ulitia rangi macho yako na kujipamba vyombo vya uzuri, kwamba haujayafanya mambo hayo, kwamba wewe katika hali hiyo ulioambiwa kwamba umetenda mambo ya ukahaba, ukajitia vyombo vya uzuri ili uonekane kuwa ni mzuri, hujatenda mambo hayo. Ule mstari wa 41, ukaketi juu ya kitanda cha enzi na meza imeandikwa tayari mbele yake, ambayo juu yake uliweka uvumba wangu na mafuta yangu. Kwa hiyo pale ukapatandika na ukaweka uvumba na mafuta. Hapa tunathibitishiwa mafuta ni neno la Mungu, ukazidi kuliweka juu ya wale uliowaita ili kujisafisha kwamba haujayatenda mambo kama yale. Mstari wa 42, na sauti za wingi wa watu wenye hali ya raha. Wakati ule unapojisafisha kulikuwa na sauti. Mungu anathibitisha katika kile kitabu cha Ezekieli 23 na ile aya ya 42. Na sauti za wingi za watu wenye hali ya raha zilikuwa pamoja naye, na pamoja na watu wasio na adabu waliletwa walevi toka jangwani, wakawatia vikuku mikononi na taji ya uzuri juu ya vichwa vyao. Mstari wa 43, ndipo nikasema huyu aliye mkongwe atafanya uzinzi, sasa hao watazini naye, naam na yeye. Mstari wa 44, wakamuingilia kama watu wamuingiliavyo kahaba. Hivyo ndivyo walivyowaingilia Ohola na Oholiba, wachungaji hawa wawili ambao ni mtu na ndugu yake. Hapa tunaona mstari wa 44, wakamuingilia kama watu wamuingiliavyo kahaba, ndivyo walivyowaingilia Ohola na Oholiba, wanawake wale waasherati, ndivyo walivyowaingilia. Tunahitimisha kwenye ule mstari wa 43 juu ya ujumuisho wa hukumu ya Ohola na Oholiba ambao ni watumishi wa Mungu. Mstari wa 45, basi watu wenye haki wa Mungu watawahukumu kwa hukumu iwapasao wazinzi. Kwa mtahukumiwa sawasawa na hukumu iwapasao wazinzi, na kwa hukumu iwapasao wanawake wamwagao damu, kwa sababu wao ndio wazinzi na mikononi mwao mna damu. Mstari wa 46, maana Bwana Mungu asema hivi, nitaleta kusanyiko la watu juu yao, nami nitawatoa washushwe huko na huko na kutekwa nyara. Mstari wa 47, na kusanyiko hilo watawapiga kwa mawe na kuwaua kwa upanga, kwa panga zao. Watawaua wana wao na binti zao na kuziteketeza na nyumba zao kwa moto. Hivyo ndivyo Mungu alivyotoa hukumu juu yenu, Ohola na Oholiba, kwa kuteketezwa kwa wana wenu na nyumba zenu zitachomwa moto. Mstari wa 48, hivyo nitaukomesha uasherati katika nchi hii. Mungu anasema ndivyo nitakavyoukomesha uasherati katika nchi hii, ili wanawake wote, wachungaji wote, mitume na manabii, wainjilisti. Mungu anasema hivyo ndivyo nitakavyoukomesha. Ile Ezekieli 23 na ule mstari wa 48 nikimalizia aya 49. Hivyo nitaukomesha uasherati katika nchi hii, ili wanawake wote wafundishwe wasifanye mambo ya uasherati wenu, nao watawalipa ninyi malipo ya uasherati wenu, nanyi mtachukua dhambi za vinyago vyenu, Nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana Mungu. Haya ndiyo Mungu aliyekusudia ili na wengine wajifunze kutokumtenda Mungu dhambi kubwa namna hii. Mungu akubariki sana wewe uliyeweza kutega sikio lako kunisikia wakati kama huu na mpaka muda kama huu. Haleluya, haleluya, amen.